Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU anasema kwamba hana mpango wa kukabiliana na Israel, lakini pia yeye anapambana na Hezbollah, lakini pia pamoja na Hamas, lakini pia adui yake mwingine ni Iran. Israel imesema kwamba wakati huu haipendezwi na makabiliano yoyote na Syria na wala haina mpango wa mapambano dhidi ya utawala mpya uliomwangua Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU ni kwamba Israel haipendezwi na makabiliano yoyote na Syria na itajenga sera yake kuelekea Damascus kulingana na hali ilivyo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU alisema, hatuna nia ya mzozo na Syria. Ofisi yake ilimnukuu akisema, tutaamua sera ya Israel kuelekea Syria kulingana na ukweli unaojitokeza. Aidha, alikumbuka kuwa Syria imekuwa adui wa Israel kwa miongo kadhaa, ikishambulia Israel au kuwaruhusu wengine kuishambulia Israel kutoka katika ardhi yake. Kando na hayo, imekuwa ikiruhusu Iran kuwapa silaha Hezbollah kupitia ardhi yake. Ili kuhakikisha hili halijirudii tena, tumechukua hatua kali katika siku za hivi karibuni. Pamoja na waziri wa ulinzi Israel Katz, nimeagiza IDF, Israel Defense Forces, kuzuia vitisho vinavyoweza kutokea nchini Syria na kuzuia magaidi kuchukua udhibiti karibu na mpaka wetu, alisema Bwana NETANYAHU. Aidha, aliongeza kusema kwamba katika muda wa siku kadhaa tumeharibu uwezo ambao rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad na utawala wake ulichukua miongo kadhaa kujenga. Hapa alikuwa akizungumzia namna ambavyo majeshi yake yalivyoharibu miundombinu ya kiulinzi ya Syria, ikiwa ni pamoja na vituo vya kijeshi vya taifa hilo ambapo kulikuwa na silaha za kutosha pamoja na meli za kijeshi za nchi hiyo ya Syria. Kulingana na NETANYAHU, Israel pia iligonga njia ya usambazaji wa silaha kwa Hezbollah kutoka Syria ili kuzuia uwekaji silaha wa Hezbollah. Israel kwa maneno yake itaendelea kuchukua hatua kwa muda mrefu kama inachukua wakati huu katika eneo lolote na wakati wowote ili kuepusha vitisho kutoka kwa Iran pamoja na Hezbollah. Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU anasema kwamba wakati huu hawawezi kuondoka katika taifa hilo la Syria, hasa katika eneo la Buffer Zone ambalo lilikuwa chini ya mamlaka ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, katika eneo la Golan Heights, maeneo yenye milima ya Syria ambayo yalitwaliwa na Israel tangu miaka 1967, ni maeneo ambayo Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU amesema kwamba raia wa Israel wataongezeka na watajengewa nyumba za kutosha katika eneo hilo, huku kukiwa na ulinzi wa kutosha katika eneo hilo. Maana yake ni kwamba Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU amejitwalia rasmi eneo hilo la Golan Heights, eneo lenye vilima huko nchini Syria. Mataifa mbalimbali yameonya juu ya hatua hizi zilizofanywa na Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU, hasa juu ya urushaji wa makombora ndani kabisa mwa Syria na kuharibu miundombinu ya kijeshi, kadhalika na kuendelea kuteka maeneo zaidi ya Syria. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.